Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, inna asdaqa alhadith kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu min adhabin nar. Watukufu wa Islam, mada yetu ya leo inwani yake ni masuala ya mwandamo wa mwezi kati ya uadilifu na ubabe wa kiilmu. Masuala ya mwandamo wa mwezi kati ya uadilifu wa kiilmu na ubabe wa kiilmu. Kama utangulizi tu ni kwamba suala la tofauti ya misimamo juu ya mwandamo wa mwezi halitoacha kuwa suala la kujadiliwa baina ya wanawazuoni wa Kiislamu hadi Mwenyezi Mungu atakapojalia vinginevyo. Na mtazamo huu ndio mtazamo unaotutoa katika kuwa ni wababe au kuwa ni wenye kufuata kibubusa. Anasema Profesa Abbas Shalwani, wakili wa chuo kikuu cha Al-Azhar, kwenye makala yake aliyoipa jina Ikhtilafu al-Matali wa Mawqif ash-Shari'ah minhu, tofauti ya miandamo ya mwezi na msimamo wa kisheria kutokamana na tofauti hiyo. Makala ambayo ilichapishwa kwenye jarida linaloitwa Ash-Shari'atul Islamia wa Ulumuha linalochapishwa nchini Misri, Profesa Shalwani anasema inna mas'alata ikhtilaf matali ash-shuhur al-hijriya baina duwal al-islamiyya mas'alatun qadima mutajaddidatun kullu amin, hakika masuala ya kutofautiana au machomozo ya miezi ya hijiria katika nchi mbalimbali ni masala ya tangu na tangu, lakini yanajirudia rudia kila mwaka. Sasa hapa iwe ni tanbihi kwa wale ambao wanawaambia Waislamu kwamba masuala haya yalianza miaka ya 70 tu kwa mashehe kwenda kusoma Saudi Arabia huko wakarudi na msimamo ya Kianswari ya Kiwahabi. Wanasema uongo, na ndio maana anwani imekuja ya kwamba masuala ya tofauti za miandamo wa mwezi baina ya uadilifu na ubabe wa kielimu. Anavyozungumza Profesa Shalwani ni kwamba masuala haya ni mas'alatun qadima mutajaddidatun kull amin, yenye kujirejea rejea kila mwaka. Na kwa nini anajirejea rejea? Anataja ni kutokana na kwamba kuna miezi miwili Waislamu dunia nzima wanashughulika nayo sana, na hasa mwezi wa Ramadhan na mwezi wa Dhulhijja. Katika Dhulhijja kuna majadiliano juu ya Yaumu Arafa. Katika mwezi wa Ramadhani kuna kujadiliana juu ya msimamo, tufunge kwa mwandamo upi, na hili ndio linalosababisha kwamba mijadala hii haimaliziki na itaendelea ila antakuma saa. Kwa hiyo kuwadanganya watu kwamba haya ni mambo mapya ya kuwepo yamezushwa na mawahabi na wanaoitwa Ansari, basi huo ni uongo na ni uongo mkubwa sana. Kwa hiyo iko haja ya sisi kuyatazama tena masuala haya. Hivi tunakaribia mwandamo wa mwezi wa Shawwal. Katika funga ya Ramadhani, mwandamo wa kuingia Ramadhani na mwandamo wa kutoka Ramadhani kwenda Shawwal ndio kipindi hasa unaona mijadala hii huwa inavumuka tena. Sasa tunaelekea mwezi wa Shawwal na yamezungumzwa mengi toka kuingia kwa Ramadhani na hata katikati ya Ramadhani na bado yanazungumzwa. Majuzi hapa mmoja wa wanaojiita wanaharakati alisimama na kuzungumza akimshambulia Sheikh Salim Abdurrahim Barahiani, mwenyekiti wa kamati ya mwandamo wa mwezi ya Basuta. Yeye ni mwenyekiti tu, jopo la kamati ile wako mashehe 10 mle ndani, anamshambulia huyo mmoja. Lakini tuzungumze tena kwa sababu lakad kathura alsuni aljababarati alladhina yuriduna ilzama ba'd almuslimin an yakunu mithluhum fi almas'alati ar-ra'yi wa ru'yati alhilal. Wamerefusha ndimi wazungumzaji mashehe ambao kwa kweli ni majabari, kwa sababu wanazungumza kijabari jabari mno, wanataka kuteza nguvu watu wafuate msimamo kama msimamo wao walionao kwa masuala ya mwandamo wa mwezi, wakati wanajua kabisa kwamba suala la mwandamo wa mwezi lina ikhtilafu, wa hadha al-ikhtilaf ikhtilafu sha'i' fil umma.
Ni ikhtilafu iliyotangaa katika umma, iliyoenea katika umma mundu kuruni thalathatul mufaddala, kuanzia karne tatu njema zile zilizoitwa na Mtume karne tatu njema, watu walitofautiana kuanzia huko. Ni zaidi ya miaka 1100 iliyopita. Ikhtilafu za mambo ya je, mwandamo uwe mmoja dunia nzima au mwandamo uwe kila watu na eneo lao, ni jambo ambalo toka huko lipo. Sasa hawa wanadanganya watu, na kwa hivyo na sisi inabidi tuzungumze tena juu hili. Kwanza tuseme wazi kwamba hawa jamaa wanaozungumza dhidi yetu sisi wenye msimamo wa kufunga na mwezi ukiandama popote duniani wameishiwa hoja. Kwa sasa wameishiwa hoja. Walivyo navyo ni vioja na ubabe. Wanatafuta huruma ya serikali kwamba serikali waangalieni hawa wanatunyang'anya mamlaka yetu kutangaza mwezi, ili serikali iingilie katika jambo ambalo ni la kiimani, jambo ambalo la kiibada, jambo ambalo kwa mujibu wa nchi ambayo ni ya kisekula liko nje ya mamlaka ya serikali, na wala si suala ambalo serikali inaweza ikaliweka katika masuala yake. Serikali inaheshimu raia wake na imani zao na dini zao na desturi zao na tamaduni zao, alimradi hawavunji sheria. Na sisi tunaosali kwa mwezi ukiandama mahala popote au kufunga kwa mwezi ukiandama duniani mahala popote, hatujavunja sheria yoyote ya nchi. Tunajiswalia, tena tunaomba vibali polisi, tunaswali kwenye viwanja vya wazi, na watu wakimaliza kuswali wanatawanyika, wanaorejea majumbani wanarejea, wanaoenda kwenye kazi wanaendelea kufanya kazi. Hatujawahi kudai hata siku moja serikali kwamba sisi tunaswali Idi, kwa hiyo na Idi hii, siku ya Idi hii tunatakiwa tupumzike tusifanye kazi. Hatujawahi kudai hilo, kwa sababu Muislamu akisali baada ya kumaliza swala, hata sala ya Ijumaa tunaambiwa nini? Fa idha qudhiyatis salat fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Ikimalizwa swala kuswaliwa, tawanyikeni kwenye ardhi, tafuteni fadhila za Allah. Ndio maana sisi tunaona hakuna sababu ya kuidai serikali na sisi siku tupumzike kwa sababu Idi yetu imefika. Kwa hiyo hatuvunji sheria yoyote ya nchi, hatuingilii taratibu za utendaji wa serikali. Itakuwa ni kioja hawa mabwana wanataka serikali itutie kibano sisi, ikamate labda iwafunge watu. Kwa nini mnatangaza mwezi? Ni kuishiwa hoja na kuleta vioja. Pili, hawa jamaa pia wamekosa uadilifu na insafu ya kiilmu, kwa sababu mtu anapozungumza masuala yanayohusu ilmu ambayo anajua yana ikhtilafu kama haya masuala ya mwezi, anapaswa kufanya mambo takriban 7 yafuatayo. Jambo la kwanza, anatakiwa atangaze wazi kwamba swala hilo lina ikhtilafu miongoni mwa wanazuoni wa Kiislamu. Hawa huwa hawatangazi. Wao wanapozungumza wanazungumza kama vile kuna mrengo mmoja tu wa mwezi. Pili, anatakiwa abainishe sababu za ikhtilafu hiyo ni nini. Na tatu, abainishe nukta za ikhtilafu hiyo ni zipi, wanakhtilafiana katika nukta gani. Nne, atoe msimamo wa wanazuoni wengi ambao wanaitwa jumhuri ulama katika suala hilo, kama upo, kama suala la jumhuri ulama, atoe kwamba hili suala maulama wengi wanasema hivi. Hawa huwa hawasubutu, wakisema namna hiyo wataulizwa, mbona nyinyi sasa mnakataza watu? Na suala la tano, abainishe pande mbili zenye mitazamo inayokinzana katika swala hilo, abainishe ni upande upi na upande upi vinakinzana. Na sita, abainishe hoja za kila upande ili watu wachague, yani wawe na uhuru, nichague upande gani, niende upande gani. Wenyewe hawazungumzi hivyo kabisa. Wakianza kuzungumza ni msimamo ule tu wa mwezi wao, wanaita mwezi wa kitaifa. Alafu na saba, sasa ndio baada ya kueleza hayo, mtu atoe msimamo wake yeye, afanye tarjih, kauli yake yeye rajih ni nini, anachokiona yeye katika hizo ni nini. Na sio hivyo tu, akisema kwamba mimi naona hivi ndio sawa, atoe na sababu. Hii ni sababu ni nukta ya 8, atoe na sababu kwa nini anaona kwamba upande anaousimamia yeye ndio uko sawa, ili ajaribu kuwavuta watu, ajaribu kuwavutia watu katika upande anaona yeye ni sawa, lakini hawatoi sababu. Unaona, hawaelezi yote hayo. Kwa hiyo ndio maana anasema kuna kuwa na ubabe wa kielimu kwamba wanataka wao ndio waseme tu, wengine wasiseme. Sasa hawa jamaa kwa kufanya hivyo wanafanya khiana ya kielimu, kwa sababu wanataka wawaaminishe Waislamu kwamba duniani kuna msimamo mmoja tu, hakuna msimamo mwingine kuhusu masuala ya mwandamo wa mwezi. Kwa lugha ya vijana ya leo, wanawafungia mbuzi katika gunia. Wanaofungia Waislamu mbuzi katika gunia. Inawezekana isiwe ni mbuzi, pengine mle ndani kuna mbwa. Kwa hivyo kusema kweli inasikitisha msimamo kama hiyo. Ndio utasikia mmoja wao ambao ni maarufu sana, ametokea kuwa kinara sana wa mambo haya, anafoka na kusema mwezi uitwao wa kimataifa haupo, hauwezekani, hautekelezeki. Anasema haya huwa akijua kwamba kuna msimamo zaidi ya mmoja. Kuna jumhuri ulama kwenye masuala ya ikhtilafu al-matali, kuna jumhuri ulama, maimamu al-sunna wal jamaa, madhehebu ya Hanabila, madhehebu ya Hanafia na madhehebu ya Malikia. Wengi wa wanachuoni wao, sio lazima wawe wote katika madhehebu hiyo, kwa sababu ndani ya hizi madhehebu pia kuna ikhtilafu. Wengi wa wanachuoni katika madhehebu hizo tatu za Al-Sunna wal Jamaa wanasema la ibrata bi ikhtilafi al-matali, hakuna kuzingatia kutofautiana machomozo ya jua kwamba basi kila watu wawe na mwezi wao. Wanajua hili lakini hawasemi. Wanachokifanya ni kuwaandama wale wanaojitokeza na kuzungumza msimamo huu, kama kina Sheikh Salum Abdurrahim Barahiani, mwenyekiti wetu wa kamati ya mwandamo wa mwezi ya Basuta, kina sisi wengine ndio utaona tunaandamwa kweli kweli. Yani na wakati mwingine mnaitwa mpaka na maneno majina mabaya mabaya, lakini hatujali mambo haya, kwa sababu hili ni suala ambalo Profesa Ashaumani, wakili yule wa Azhar, analizungumza kwamba suala hili lina ikhtilafu. Anafanya insafu na uadilifu wa ilmu ambayo hawa jamaa hawafanyi. Anasema kuna kauli mbili kwenye masuala ya ikhtilafu za mwezi. Kaulul awwal tauhidu ru'ya, ni kwamba mwezi mwandamo uwe mmoja tu, wa adamu i'tibaru ikhtilafu al-matali al-qamar fi thubuti al-ahilla, na kutokuzingatiwa tofauti ya tofautiana ya machomozo ya mwezi fi thubuti al-ahilla, kwenye kuthibitisha miandamo ya miezi, kwamba yubni ala dhalika min al-ahkami, na yale yanayojengeka kwenye miandamo hiyo ya mwezi katika hukumu za Uislamu, kama hukumu ya kufunga somo ya mwezi wa Ramadhani au kufungua somo ya mwezi wa Ramadhani au kuingia kwa mwezi wa Hija wa Dhulhijja. Na anasema wanasababu Ibn Abdul Barri ila al-Imam Malik. Angalia, anatajwa Imam Malik hapo, ana msimamo huo, sio Sheikh Salim Barahiani wala Muhammad Isa. Ananasibisha hili Ibn Abdul Barri mwanachuoni, analinasibisha kwa nani? Imamu Malik, Imam Darul Hijra, fima rawahu anhu Ibn al-Qasim wal Misriyun, katika yale ambayo wamepokea Ibn al-Qasim wal Misriyun na watu wa Misri, kama azahu ila Shafi'i wa Ahmad wal Laythi, kama pia alivyolipeleka hili swala kwamba ndio msimamo wa Imamu Shafi na ndio msimamo wa Ahmad bin Hanbali na ndio msimamo wa Imamu Layth, wa huwa ikhtiyaru Shaukani, na ndicho alichokichagua mwanachuoni Imamu al-Shaukani. Hapo Imamu Shafi katika mtazamo uliokuwa maarufu wa Imamu Shafi mwenyewe, sio Shafi'ia wanawachuoni katika Imamu Shafi. Msimamo wa Imamu Shafi wenyewe ni msimamo ambao unataja suala la ibrata bi ikhtilafi al-matwali, na hili utalikuta lipo kwenye kitabu kinaitwa Al-Bahru Raiq Sharhu Kanzu Daqaiq, mjalada wa pili ukurasa wa 180. Pia katika Hashiyatu Radd al-Mukhtar, Hashiyatu Radd al-Mukhtar ala Durr al-Mukhtar, mjalada wa pili ukurasa wa 393, na pia katika Rasailu Ibn Abidin mjalada wa kwanza ukurasa wa 228 na 229, kwamba huu ndio msimamo wa mwezi wa mwandamo. Popote ukiandama Waislamu wanawajibika. Msimamo wa madhehebu Imamu Abu Hanifa, madhehebu ya Imamu Maliki, madhehebu ya Imamu Shafi mwenyewe na Imamu Ahmad bin Hanbali na Imamu Laithi, katika wanachuoni wakubwa wa Al-Sunna wal Jamaa. Haya hayasemwi, inaonekana kama vile Imamu Shafi yeye msimamo wake ni huo tu kwamba mwezi ni wa kila mahala tu, wakati inazungumzwa wazi kwamba huu ni katika mmoja wa misimamo iliyonukuliwa kwa Imamu Shafi rahmatullahi ta'ala alayhi. Kumbuka Imamu Shafi ana qaulul qadim na ana qaulul jadid, tutazungumza kule mbele ya safari. Sasa hii kauli kwamba mwandamo wa mwezi ukiandama mahala popote, Imam Shafi anasema Waislamu wafunge sehemu yote duniani, ni kauli qadim au kauli jadid, hilo ni swala ambalo watafute wenyewe hao. Lakini pia Imamu Shaukani analizungumza hili haya yanazungumzwa pia kwenye kitabu Al-Istidhkar, kitabu Al-Istidhkar mjalada wa 3 kurasa wa 282. Na kuhusu Imamu Shaukani imo katika kitabu Nailul Awtar Mjalada wa 4 ukurasa wa 230. Kisha profesa anasema katika masuala ya mwandamo wa mwezi, kauli ya pili, iktibaru ikhtilafu al-matali, ni kuzingatiwa kutofautiana mwandamo wa mwezi. Wa anna ru'yat al-hilal fi baladin ma la talzimu fi baladin ma la talzam ahla baladin akhar, kwamba kuonekana mwezi katika nchi au eneo fulani hakulazimishi watu wa sehemu nyingine waseme na wao wawajibike kufuata hukumu hiyo. Wa hadha qawlu haqahu Ibn Mundhir an Ikrima, hii ni kauli aliyoisimulia Ibn Mundhir kutoka kwa sahaba Ikrima, wal Qasim ibn Muhammad wa Salim ibn Abdullah wa Ishaq ibn Rahoya wa Azabu ibn Abdul Barri ila Ibn Abbas. Ibn Abbas anarudisha tena kwa Ibn Abdullah ibn Abbas wa Ibn al-Mubarak. Wa kama azabu ila al-Imam Malik, na kama pia alivyopeleka kwa Imam Malik fi ma rawahu al-Mudayinun, katika wale walioandika tadwini za vitabu. Wa ila al-Mughira ibn Dinar wa Ibn Majushin wa Ibn Majushun pia min al-Malikiyya, Ibn Majushun katika Malikia ana msimamo huo. Wa hakau al-Mawaridi wijhan li Shafi'iyya, na akasimulia hili al-Mawaridi moja ya misimamo katika Shafi'iyya. Kumbuka hapa hajasema moja ya misimamo ya Shafi'iyyu al-Imam Shafi'i. Shafi'iyya wanafunzi au wafuasi wa Imam Shafi'i. Imam Shafi'i mwenyewe msimamo wake ni mwezi ukionekana mahali popote basi iwe ni mwandamo wa dunia nzima. Na haya pia yamo katika kitabu Al-Istidhkar Ibn Abdul Barri mjalada wa 10 ukurasa 29, Al-Bidayatu Al-Mujtahidu li Ibn Rushdi mjalada wa kwanza 287, Wal Majmuu li Imam Nawawi mjalada wa 6 ukurasa wa 275, na pia katika Fathul Bari li Ibn Hajar Al-Asqalani mjalada wa 4 ukurasa wa 123. Sasa utaona Profesa Shalwani hapo anabainisha kwamba katika madhhabu za Ahlus-Sunna wal Jamaa kuna madhehebu tatu ambazo zina msimamo mmoja. Mwezi ukiandama sehemu yoyote ya dunia, wanawajibika Waislamu wa dunia nzima kufunga au kufungua au kuingia katika mwezi mwingine, uwe wa Dhulhajj au mwezi mwingine. Sasa huu ndio uadilifu. Lakini hawa jamaa wengine hawa hawazungumzi hilo, wanazungumza msimamo mmoja tu. Kisha mwanachuoni mwadilifu huyu akachunga amana ya Kiislamu kama tulivyoeleza, akataja sababu za ikhtilafu. Moja ya sababu kubwa za ikhtilafu ni hadithi ya Kurayb ambayo leo nitaizungumzia wanachuoni wanasema nini kuhusu hadithi ya Kurayb. Anasema Profesa Shalwani, walaalla sababu al-ikhtilaf fi dhalika yarji'u ila ta'arud adh-dhahiri baina al-adillati alwaridatu fi al-mas'ala. Huenda, maanake hasemi tena kwamba yeye ndio amekata maneno, anazungumza akiwa hakati maneno kwa sababu ndio wanachuoni walivyo. Anasema huenda sababu katika sababu za kupelekezea ikhtilafu hiyo ni kule kupingana kwa dalili zilizo waziwazi ambazo zinahusishwa na masala haya. Haithu jaa ani nabii sallallahu alaihi wasallam ma yufidu dhahiruhu wujubu almutabaa, kwani imekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno ambayo yanafidisha kwamba ni wajibu kufuata ikiwa mwezi utakuwa umeonekana mahala popote. Anasema Profesa Shalwani, wakili wa Al-Azhar Sharif, maana hao usipowatajia Al-Azhar huwa wanaona kama vile haujazungumza ilmu. Anasema wa minhu qawlu nabii sallallahu alaihi wasallam fi al-hadithi sabiq, na hii ni katika kauli ya Mtume katika hadithi iliyofuatia, hadithi inayosema nini? Sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Ndio hadithi hii kamati ya mwandamo wa mwezi ya Basuta inaitumia katika matamko yake yote ya mwezi umeandama. Sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, hadithi pokelewa na Imam Bukhari na Muslim. Fungeni kwa kuonekana kwake mwezi na fungueni kwa kuonekana kwake mwezi wa Shawwal. Yaani fungeni kuonekana mwezi wa Ramadhani, fungueni kwa kuonekana mwezi wa Shawwal. Wa qawluhu hina shahida arabiyu, hiyo ni hoja hiyo kwamba mwezi hapo ni kaulu naam, ni kauli ambayo ni ya jumla, haijasema watu wa sehemu fulani wa sehemu fulani, ni kauli ya Mtume kwa umma mzima. La pili akaleta ushahidi mwingine, anasema ni pale Mtume alipomshuhudilisha mbedui mmoja, aliposhuhudia mbedui mmoja indahu, mbele ya Mtume, anahu raa hilala Ramadhani, kwamba yeye aliuona mwezi wa Ramadhani. Wa alama nabii sallallahu alaihi wasallam islamahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya nini? Akajua kwamba, akamuuliza wewe ni Muislamu? Ndiyo. Unashuhudia nguo tano? Ndiyo. Umeona mwezi? Ndiyo. Mtume akamwamrisha Bilal, akamwambia qum ya Bilal Faalimu nasa bisiyami, simama ewe Bilali, watangazie watu wafunge swaumu. Ushahidi wa mtu huyu mmoja, na hapa nianze kusema mapema kabisa, hapa tunapata suna ya Mtume kwamba mwezi wa kuanza kufunga shahidi akiwa mmoja tu mnafunga, lakini mwezi wa kufungua wanajua wanaochuoni, hata hawa jamaa zangu wanaopiga kelele hawa wanajua mwezi wa kufungua lazima wawe watu hawa wawili, ambalo hili tutalinasibisha na hadithi ya Kuraibu, tutalirudisha kwenye hadithi ya Kuraibu. Kwa hiyo akamwambia Mtume, anamwambia Bilal, tangazia watu wafunge. Hii ipo katika Sunan Ibn Majah hadithi ya 1652. Fahadhani alhadithani, anasema Profesa Shalwani, hadithi hizi mbili yufidu dhahiruhuma, dhahiri yake inatufidisha ya kwamba anna alhilala mata dhahara bibaladin, kwamba mwezi ukidhihiri umeandama katika nchi yoyote ile, fakad wajaba saumu ala sairil muslimin, wamewajibikiwa saumu Waislamu wote wa dunia nzima. Huwezi kusema tena sisi Tanzania au sisi Afrika Mashariki, utakuwa unaleta ngano tu. Wadhalika alumumi lafdhi, na hii ni kutokana na ujumla wa kauli ya Mtume sumu, lakini pia katika kauli ambayo ya hadithi ya pili Mtume alipomwambia Bilali faalimu nasa bisiyami. Annas huna ni dunia nzima, huwezi kusema annas ni hawa wa hapa Tanzania tu. Wa hadha alladhi warada dhahiruhu yufidu wujubu almutabaa, na hili ambalo uwazi wake unaonyesha ni wajibu kufuata wa taharudhu dhahiriyan mama ruya an Ibn Abbas, na inapingana na yaliyopokelewa kutoka kwa hadithi ya Ibn Abbas ya Kurayb fil mas'ala, kuhusu maswala hayo, haithu rawa al-Imam Muslim, pale ambapo aliposimulia Imam Muslim an Kurayb, kutoka kwa Kurayb ambaye ni mtumishi katika watumishi wa Ummul Mu'minin, anna Umm al-Fadhl bint al-Haritha, Umm al-Fadhl bint al-Haritha alimtuma baathahu, alimtuma Kurayb ila Muawiya bin Sham, kwenda kwa Muawiya kule Sham. Muawiya wakati huo ndio Amirul Mu'minin, makao makuu ya dola yako Sham. Shamu, Madina mpaka Shamu ni umbali gani? Muhimu sana, nataja kabisa. Madina mpaka Shamu ni umbali wa kilomita 701. Nitakuja kuzungumza umuhimu wa hizi kilomita huko mbele. Kala anasema Imam Muslim, Al-Kurayb anasema kwa upokezi wa Imam Muslim, qaddamtu Shama faqadaitu hajataha, nilifika Shamu na nikatekeleza ile hitajio ambalo Ummul Fadhl alinituma nikamweleza Muawiya. Wastahalla alayya Ramadhana, na mwezi wa Ramadhani ukaandama juu langu mimi, yani ukaandama yeye akiwa kule, wa ana bisham, na huku mimi niko Sham. Faraaitu alhilala lailatal jumaa, niliuona mwezi lailatal jumaa, usiku wa Ijumaa. Usiku wa Ijumaa ni kwamba ilikuwa ni Alhamisi jioni, jua limezama Alhamisi jioni, usiku unaingia, kwa sababu siku ya Kiislamu inaanza na kuingia kwa usiku, kuzama kwa jua. Likizama usiku kiingia, ile salatul maghribi tunaswali, tuko katika siku nyingine. Kwa aliposema lailatul jumaa, maana yake ilikuwa ni Alhamisi jioni. Thumma qadimtu al-Madina, kisha nikarudi mpaka Madina fi akhir shahr, tena ilikuwa mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Fasalani Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, akaniuliza Abdullah ibn Abbas, Mwenyezi Mungu aradhi na yeye na baba yake. Thumma dhakara al-hilala, kisha akataja mwezi. Fakala, akaniuliza mata raaitum al-hilala, ninyi mliona lini mwezi? Yani nyinyi mlipokuwa Sham, wewe na walioko Sham mliona lini mwezi? Fakultu, nikamwambia raainahu lailatal jumaa, tuliuona usiku wa Ijumaa. Faqala, akasema Abdullah ibn Abbas, anta raaitahu, na wewe uliuona? Fakultu naam wa raahu nnas, nikamwambia ndiyo, na watu waliuona. Waswamu, na wakafunga. Waswama Muawiya, na Muawiya naye pia alifunga. Faqala Abdullah ibn Abbas akasema, lakini sisi hapa Madina raainahu lailata sabti, tuliuona ndini usiku wa Jumamosi ndio tuliona mwezi. Fala nazalu nasum, hatutoacha kuwa tunaendelea kufunga hata nukmila 30 au narahu, mpaka tukamilishe siku 30 au tuone. Fakultu, anasema Kuraibu, awala takfi biruyati Muawiya wa siyami, je, wewe huridhii kwa Muawiya kuwa aliona mwezi na kufunga kwake mwezi pamoja na watu? Fakala, akasema Abdullah ibn Abbas, la, hapana. Sasa watu wanaojua lugha ya Kiarabu hata Kiingereza, swali linapokuwa ni negative, ni kinyume, Una rafiki yako akakwambia, je, mimi sio rafiki yako? Ukisema ndio, maana yake unakubali kwamba wewe sio rafiki yake. Ili iwe wewe ni rafiki yake, inabidi useme hapana, wewe ni rafiki yangu. Haya yamejaa katika Qur'ani, na ndio Abdullah bin Abbas akasema la, hapana, sio kwamba mimi siridhiki na mwezi wa Muawiya. Nukta ya kwanza hiyo, kwamba yeye anaridhika na mwezi wa Shamu ulivyoonekana, anaridhika kabisa. Lakini pia anasema hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Hapa kauli hii Abdullah bin Abbas, hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hii ndio kauli inayoleta mgogoro au gogoro katika masuala ya mwandamo wa mwezi, kwa sababu ihtimal ya kauli hii ilivyofahamika na wanaochuoni imekuwa ni tofauti. Wakad ikhtalafa kullu fariqun fi tawjihi hadhihi al-adilla. Profesa Shalwani anasema hizi pande mbili zinatofautiana, zimefarikiana kuhusu namna gani zinaelewa dalili hizi. Hadithi ile sumu liruyatihi waftiru liruyatihi, hata aya yenyewe faman shahida minkum shahra falyasumu, pale shahida ina maana gani? Ali shahida ruya, je, shahida ni kuona au shahida ni kuweko hai au shahida ni kuhudhuria au shahida ni kupewa habari? Wanatofautiana juu ya hili. Faraa alqailuna bitauhid almatali'i, wanaona wale ambao wanasema mwandamo ni mmoja tu dunia nzima, wa ujubu almutabaa, na kwamba inabidi kufuata mwezi ukiandama sehemu moja wengine wafuate. Anna almarwiya an Ibn Abbas, kwamba kilichopokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas yataaradhu ma'a thabiti an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kilichopokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas kwamba yeye alikataa mwezi ule kinapingana. Uelewa huo wa kwamba Abdullah ibn Abbas anakataa mwezi ulioandama Sham unapingana na yaliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falam ya'taddu bihi, kwamba hakuwa ni mwenye kutegemea ule mwandamo wa Sham. Haithu innahu min almalum, pamoja na kwamba ni jambo lenye kufahamika, annahu la yutaddu bira'yi yukhalifu qawlan au fi'lan thabata an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, kwamba hili ni jambo linajulikana kwamba hakuna rai iwe ni ya sahaba iwe ya mwanachuoni mkubwa namna gani ikawa ni yenye kuzingatiwa. Rai hiyo yukhalifu qawlan, inaenda kinyume na kauli, au fi'lan, au kitendo, thabita, viwili hivyo vikiwa vimethibiti an rasulillahi, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo tunaona imethibiti kauli sumu liruyatihi waftiru liruyatihi. Tunaona hadithi Mtume anamwambia Bilal, kum ya Bilal wa alim nasa ayasumu, simama Bilali waambie watu. Ni hadithi mbili ziko wazi kabisa. Sasa kuja kauli ya sahaba inapingana na kilichothibiti kwenye hadithi za Mtume, wanasema hilo huwa si jambo kisharia linakubalika. Walau kana min kibari sahaba ka Ibn Abbas, anasema Profesa Shulwan, hata ingekuwa ni sahaba mkubwa kama Abdullah ibn Abbas. Maanake watu wanakuambia Abdullah ibn Abbas huyo bwana, Ibn Hami Rasulillah bwana. Afu mtu anakuja anasema tu bwana, anasema Abdullah ibn Abbas hakadha amarana Rasulullah, hivi ndivyo tuamrisha Mtume. Mwezi umeandama Sham, sisi hatukubali, tunaendelea kufunga. Anadhani ukubwa wa uswahaba wa Abdullah ibn Abbas ndio hoja katika sheria. Si kweli. Ama alqailuna bi anna likulli baladin hilaluhu, ama wanaosema kila mwezi wawe na mwandamo wao, farau anna almarwiya an Ibn Abbas, wao wanaona kwamba kilichopokelewa hadithi iliyopokelewa ya Kurayb kutoka kwa Abdullah ibn Abbas ghairu mutaharidhu ma'a thabit an nabii, hakipingani na aliyothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali huwa mufassirun lahu. Hadithi ya Abdullah ibn Abbas, kisa cha Kurayb kina tafsiri tu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sumu liruyati, fungeni kwa kuonekana kwake, kwa hiyo kila watu waone mwezi wao, kwa sababu alikataa mwezi wa Sham. Wakadha fi qawlihi Bilal, hata katika kauli ya Bilali, alimi nasa ay alladhina yasma'una nida, kwamba wafahamishe watu, yani kwa maana wale wanaosikia wito wao. Walaysa almuradu jami'u nas, hapa wanasema maana yake sio watu wote. Haithu yatahadharu ilamihim min qibali Bilali, kwamba isingewezekana kwa Bilali kuwatangazia watu wa dunia nzima kwa hali ile ya mawasiliano ilivyokuwa. Fadlan an anna Ibn Abbas laysa mithlihi man yaqulu bira'yi yukhalifu ma huwa thabitu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam au yajhalu muraduhu. Na pia wanadai Abdullah ibn Abbas si katika watu wanaotegemewa kwenda kusema jambo linalokhalifu Kilichothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au akawa hajui nini muradi wake wa maneno ya hadithi sumu liruyatihi. Fa huwa khabarul umman wahidun kibari sahaba, hiyo ni habari ya umma ya mmoja wa makubwa wa maswahaba. Wa bil idafati ila anna i'mala nususi wal jamu bainahuma, na kwa kuongeza, anasema Profesa Shalwani, katika kuelewa hadithi hizi na kuzikusanya pamoja, au la min imali ba'dhuha wa ihmali al-akhar, ni jambo bora kuzikusanya kuliko kufanyia kazi moja ukaacha nyingine. Wa ma rawahu Ibn Abbas alamahu min nabii sallallahu alayhi wasallam wa huwa ma yadhharu fi qawlihi hakadha amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na aliyoyasema Abdullah ibn Abbas ni katika yale aliyojifunza maana yake ni nini kutoka kwa Mtume, ambayo ni nini kusema hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tutaona maneno haya jinsi yalivyofasiriwa na wanaochuoni katika maana tano, kwamba hiyo hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi alivyoamrisha Mtume? Ndio kwamba kila mwezi na mwezi wao, kila watu na mwezi wao. Tayib. Kisha akasema huyu profesa, bal arada Ibn Abbas, wanaochuoni wanasema hivi, alichokusudia Ibn Abbas hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu amarahum biikmali 30, kwamba aliwaamrisha wakamilishe 30. Kwa katika hadithi Abdullah ibn Abbas anasema sisi hatutaacha kufunga mpaka tukamilishe 30 au tuone. Kwa hiyo hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ya maana ametuamrisha Mtume hivi. Ni vipi tufunge mpaka tukamilishe siku 30? Walam yarauhu, na kwamba wao wamefunga juma ngapi? Jumamosi, kwa sababu hawakuwa wameuona. Dhanna minhu anna almuradu bi ru'yatu ahlul mahal, watu wakadhania kwamba yeye kusema tujauona basi ni kuona watu eneo fulani. Wa hadha khata'un fil istidlali awqa'a an-nas fil khabt wal khalat, anasema na hili ni kosa katika kuizingatia dalili ambalo limewapelekezea watu wakaingia katika kukanganya na kuchanganya mambo, hata tafarraqu fi dhalika ala thamaniyati madhahib, mpaka wakatofautiana katika madhehebu 8. Swala la mwandamo wa mwezi halina mitazamo miwili tu, ndugu yangu Muislamu, kuna mitazamo minane kuhusu mwandamo wa mwezi. Sasa watu wameshikia bango mtazamo wa mwezi wa mwandamo mara popote, kuna mitazamo minane humo. Wakad awdaha almatinu almuqamu fi risala allati samaha, anazungumza almatinu, yani mwanachuoni alizingatia mutunu alhadith katika kitabu kinaitwa Al-Itla'u Arbabil Kamali ala ma fi risalati al-Jalali fi al-Hilali min al-Ikhtilal. Allahu akbar. Itla'u Arbabil Kamali ala ma fi risalati al-Jalali fi al-Hilali min al-Ikhtilali, kitabu hicho mjalada wa kwanza ukurasa wa 36. Anasema mwenye kitabu hicho maana ya hadithi ya Kurayb, hakadha amarana Rasulullah. Al-awwal, kwanza, annahu la dalil fi alhadithi aslan ala ma ad'uhu min ikhtilaf almatwali. Katika hadithi hii hakuna kabisa hayo madai wanayoyadai wanaosema kila watu wawe na machomozo yao, yani kila watu wawe na mwezi wao. Faman qala lahum, atakayesema inna Ibn Abbas radhiallahu anhuma, kwamba Abdullah ibn Abbas radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake yeye na baba yake, taraka ittibaa ruyata Muawiya, kwamba kwa kusema hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliacha kufuata mwezi wa mwandamo aliuona Muawiya radhiallahu anhu, likauni matulauhum ghairu matulaina, kwa sababu matulaa ya Shamu sio matulaa ya Madina. Atakayesema namna hii, wadhalika anna hadha alhadith, hii ni kwa sababu hadithi hii ya Kurayb ishtamala ala mawqufun wa marfu'un, ni hadithi ina vitu viwili ndani, ina mawqufun na ina marfu'un. Fa amma almawqufu, ama kilicho mawqufu, fa huwa ra'yuhu, ni ile rai yake radhiallahu anhu kwamba yeye hato acha kuendelea kufunga. Hadha huwa almawquf, kwa sababu kauli kutoka kwa sahaba peke yake inaitwa mawquf, ni anapwekeka nayo sahaba huyo tu, alisema hivyo ni ya kwake mwenyewe. Wa ama almarfuu, ama kilichorufaishwa kwenda kwa Mtume, Faqauluhu ni pale mwisho wa hadithi aliposema hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hapo hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fataayidu wajhi min ihtimalati alhadith duna akhar tahkumu la yardahu almunsif li nafsihi, kuhukumu hadithi hii pasina kuzingatia hukumu au mazingatio yanatakikana watu wajiulize, hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nini maana ya maneno haya Abdullah ibn Abbas? Ndio kwamba kila watu wawe na mwezi wao. Anasema sasa alwajhu athani, wajhu wa pili wa hadithi Abdullah ya Kurayb, wa nahnu nad'i anna alhaditha huwa ainu hadithuna, na sisi tunasema kwamba hadithi hii ya Abdullah ibn Abbas ni ushahidi wetu sisi kwamba mwezi ukionekana mahala popote watu wafunge, kwa sababu Abdullah ibn Abbas alipoulizwa huridhiki wewe na mwezi aliouona Muawiya, alisema hapana. Hapana maana yake hapana, sio kwamba siridhiki, naridhika na mwezi aliouona Muawiya, lakini sisi tutaendelea kufunga kwa maana sisi tuliona Jumamosi, tutaendelea kufunga mpaka tukamilishe 30 kwa mujibu wa hadithi inavyosema, au tuone. Kwa hiyo kwa mujibu wa hali ilivyokuwa wakati ule, hilo lilikuwa liko namna hiyo, na haya ni maneno ambayo hadithi hii inaunga mkono ile sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, ndicho alichomaanisha Abdullah bin Abbas, hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lianna Ibn Abbas ahad ruwati alhadith, kwa sababu Abdullah ibn Abbas ni mmoja wa wapokezi wa hadithi hii, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Alhadithu kama dhakarna, kama tulivyotaja hapo nyuma. Kwa hiyo haiwezekani kwenye hadithi hiyo ya kwanza sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi ikiwa na maana ya umma mzima, alafu aje akae tena ajikate pande aseme mimi sikubali mwezi ulioandama Sham. Wa huna yahki nafsu alhadith lakin la binaswi, na hapa ni nasu ya hadithi ilivyo wazi wala sio nasu yake. Qala al-alamatu al-qadhi Ahmad ibn Muhammad ibn Ali ash-Shawkani, anasema mwanachuoni Qadhi Ahmad ibn Muhammad ibn Ali ash-Shawkani rahmatullahi alayhi fi sharh ad-Durar, katika kitabu Sharh ad-Durar, inda qawli walidihi al-Imam Ahmad ibn Hanbal, kuhusu kauli ya baba yake na huyu al-Alama al-Qadhi ambaye ni Imam Ibn Hanbali rahimahullah, anasema wa idha ra'ahu ahlu baladin lazima sa'ir albilad almuwafaqa, wakiuona watu wa sehemu fulani inakuwa ni lazima watu wa maeneo mengine almuwafaqa, kufuata mwandamo huyo. Lahum fi sawmi liadami taqyidi bimahali wala balad, watakuwa ni kwenye saumu pasina kulazimisha kwamba ni sehemu fulani na sehemu fulani tu. Wa kauli Ibn Abbas alladhi akhbarahu annahu ra'a al-hilal bisham, na kauli Abdullah ibn Abbas ambaye alifahamishwa kwamba ruya al-hilal bisham, mwezi ulionekana kule Sham, akasema nini? Lakinna la nazalu nasumu hatta nukmila 30, lakini sisi wa Madina hatutoacha kuendelea kufunga mpaka tukamilishe 30. La hujja, sio hoja ya kwamba watu wawe na mwezi wao. Fihi liadamu tasrihi minhu, kwa sababu hapakuweza kwa wazi kutoka kwa Abdullah ibn Abbas bi anna nabiy sallallahu alaihi wasallam naha an muwafaqati ahli albalad al-akhar, kwamba mtume alikataza watu wa eneo fulani wasifuate watu wa eneo jingine. Hakuna katazo hilo la mtume. Mtu kama anaona lipo alilete katazo hilo kwamba mtume alikataza watu wakiona mwezi eneo moja eneo nyingine wasifunge. Hakuna, ni ufahamu tu unatofautiana juu ya hili. Wa ama kauluhu, ama kauli Abdullah ibn Abbas, hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, falmuradu bihi ikmalu al-idda. Zungumza huyu nani? Qadhi Ibn Hanbali, al-Alamatu al-Qadhi Ahmad ibn Muhammad ibn Ali Shaukani anazungumza kwamba hili ni kauli ambayo muradi wake Abdullah ibn Abbas aliposema hivi ndivyo alituamrisha mtume, ni kwamba mradi wake ni kukamilisha idadi kama alivyosema, sisi hatutaacha kufunga mpaka tukamilishe 30. Hicho ndicho alichokimaanisha Abdullah ibn Abbas. Na haya maneno utayakuta kwa uwazi yametajwa katika kitabu As-Sumutu Adh-Dhahabiyya Al-Hawiyatu Lidurari Al-Bahiyya, As-Sumut Adh-Dhahabiyya Al-Hawiyatu Lidurari Al-Bahiyya, ukurasa wa 117. Waqala al-Imam Abu Tayyib Siddiq Hasan Khan rahimahullah, katika sherehe yake anasema wa amma al-istidlal man istadalla bi hadithi Kurayb, ama dalili wanayo Simama nayo wale wanaotolea dalili ya kwamba kila mwezi na mwandamo wao kwa hadithi ya Kuraibu inda Muslim wa ghairuhu, ambayo ipo katika Sahihi Muslim na wengine wapokezi, fa ghairu sahih. Kutumia hadithi hiyo kwamba ndio inahalalisha mwezi kila watu na mwezi wao sio sahihi. Lianna Ibn Abbas lam yasraha bi anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam amarahum bi alla ya'malu bi ru'yati baladin akhar, kwamba Abdullah ibn Abbas hakutamka wazi kwamba mtume ametukataza tusifuate mwezi wa mwandamo wa eneo jingine. Hiyo ndio mambo ya hadithi ya Kuraibu yanavyoelezwa. Alwajhu thalithu, katika hadithi ya Kuraibu uelewa mwingine wa tatu unasema fa in kila, ikiwa patasemwa fa hadha madhhabu sahabi, huu ni msimamo wa sahaba. Kwa hiyo madhhabu ya sahabiyu huwa hujja, nayo ni hoja. Fajawabuna, jawabu letu juu ya hili, in kunta shafi'iyan au ash'ariyan, kama nyinyi ambao ndio mnapiga sana kelele, ikiwa wewe unafuata, unasema unadai unafuata Imam Shafi au ni ash'ariyya, fala hujjata laka. Hiyo ya kwamba hiyo ni kauli ya sahabi, ni madhhabu ya sahaba, sio hoja yako. Kwa nini? Idh antum ashafi'iyuna wala ash'ariyuna, nyinyi mashafi na ash'ariyya, la taakhudhuna bimadhhabi sahabi, katika vitabu vyenu mnasema wazi hamfuati madhhabu ya sahaba. Wa illa fajawabika annahu hujja idha lam yukhalifu. Kwa hivyo kama sio hivyo, jawabu lako kwamba hii ni hoja ni pale ingelikuwa kauli ya huyo sahaba haikhalifiani. Wa huna khulifu kama bayana, na hapa unaona kauli ya Abdullah bin Abbas itakuwa inapingana na hadithi za Mtume kama tulivyosema. Alwajhu rabi', msimamo wa nne kwenye hadithi ya Kurayb. Wa hadha naquluhu tanazulan wa mujawarat wa mujawaratun lakum, hapa tunasema tanazulan na mujawara lakum fi annahu, ya kwamba inama lam ya'malu bi ru'yati Muawiya liikhtilafi al-ahilla, kwamba nyinyi mnadai hakufanya hakutekeleza kwa mwandamo wa Muawiya kwa kutofautiana kwa miezi kati ya Shamu na Madina. Wa illa fa inna la nusallimu biha, kama ni hivyo sisi hatutokubaliana hata kidogo. Idh la'alahu lam ya'khudhu bi shahadati ahli Sham, hii ni kwa sababu huenda Abdullah bin Abbas hakuchukua ushahidi wa mwezi umeonekana Shamu, likaunihi la yakbalu fi ru'yati aqallu min shahidain, kwa sababu ushahidi wa Kuraibu ulikuwa ni ushahidi wa mtu mmoja, na hii wanachuoni wote wanajua ushahidi wa Kuraibu kwa Abdullah bin Abbas ulikuwa ni ushahidi wa mtu mmoja, na wanachuoni wanajua kwamba mwezi wa kufungua hauwezi ukafungua ila kwa kupatikana mashahidi wawili waadilifu. Ndio maana Abdullah bin Abbas alikataa yeye kwamba mimi sitofanya hivyo kufungua kwa hesabu ile ya kule. Si kwamba alikataa. Kwa nini? Alikataa kwa sababu hapa ni kama anashuhudilia shahidi mmoja tu, kama ilivyo madhhabu jamaa, kama ilivyo katika uelewa wa wanachuoni wote. Wadhakara hadha al-ihtimal al-Baihaqi rahmatullahi ta'ala alayhi, na ufahamu huu au maelezo haya ameyatoa Imam Baihaqi, Mwenyezi Mungu awe radhi naye. Waqala an-Nawawi, na anasema Imam Nawawi, waqala baadhu ashabina, na wanasema baadhi ya jamaa zetu wanachuoni wa madhehebu Imam Shafi, kwa sababu Imam Nawawi ni katika madhehebu Imam Shafi, anasema tahummu ru'yata bimawdhu'i jamii ahli al-ardhi, mwezi ukaonekana eneo moja inaenea watu wote wa dunia nzima. Huyo ni Imam Shafi, wala anayesema maneno haya sio Salim Barahiani wala Muhammad Isa. Anasema nini? Waqala baadhu ashabina, wanasema baadhi ya ashabina, yani ashabu ilm katika madhehebu ya Shafi, ta'ummu ru'ya, inaenea mwezi maudhi jamii ahli al-ardhi, dunia nzima ukionekana sehemu moja. Fala hadha naqul, kutokamana na kauli hii ya Imamu Nawawi tunasema hivi, inama lam ya'mal Ibn Abbas bi khabari Kurayb li'annaha shahadatun rajulun wahid, hakufanya kufuata mwandamo wa mwezi wa Sham Abdullah ibn Abbas kwa habari aliyopewa na Kurayb, kwa sababu ilikuwa anapokea habari kutoka kwa mtu mmoja tu. Fala tuthbitu biwahid, kuthibiti mwezi wa kufungua haiwezekani iwe ni kwa ushahidi wa mtu mmoja. Haya maneno yanazungumzwa na Imamu Nawawi, Sharh Muslim, yapo katika Sharh Muslim mjalada wa 3 ukurasa wa 197, ni chapa ya Al-Ma'rifa wenye kujua umuhimu wa chapa. Alwajhu al-khamis, hoja ya tano. Hapo mwende mnazingatia hoja hizo.
Kwamba manake kinachoshikiwa bango ni hadithi ya Kuraibu, hadithi ya Kuraibu. Angalieni inavyodondoka sasa. Hoja zinadondokaje kwa hoja hizo za wanawachuoni. Alwajhul khamis, yani mtazamo wa tano kwenye hadithi ya Kuraibu, yuhtamalu annahu lam ya'mal bi ru'yatihim, inachukulika kwamba hakufanya kufuata mwandamo wa Shamu, li'annaha biladin ba'ida, wanavyodai kwamba ni eneo la mbali. Wakad rafa Allahu, sasa kama ni mbali, lakad rafa Allahu alharaj ala al-umma, Allah ameondoa hilo swala la umbali katika umma, na hadithi ya Mtume ilisema hakitosimama kiama ila mpaka masafa yatakaribiana. Unaona, ndio kama hivyo Allah ameondoa udhuru wa umbali sasa, fima la yumkinuha maarifatuhu illa ba'da mudatun tawil, kwa kuwa zamani ilikuwa haiwezekani kujua habari inayotokea sehemu moja ya dunia ila baada ya muda mrefu. Sasa tunapata mubasharatan habari, unapewa mubasharatan. Kuna sababu gani ya kuendelea kudai sisi bana tutasubiri mpaka tuone mwezi wetu hapo? Kwa hiyo kisa cha Kuraibu kina maana zaidi ya moja baina ya wanazuoni. Kwa hiyo sio jambo la busara kulazimishana kufuata msimamo wa mwezi mwandamo wa kimataifa kwa kigezo cha kisa cha Kuraibu. Hawa mashekhi zangu hawa, wengine marafiki zangu wanaopiga kelele na kudai wananyang'anywa mamlaka yao kwa sababu sisi tunaamini hadithi ya Kuraibu, kila watu na mwandamo wao. Si busara kutokana na haya tuliyozungumza kulazimisha watu wafuate mwandamo wa mwezi, wakatae kufuata mwandamo wa mwezi wa nchi nyingine yote duniani, eti kwa sababu ya kisa cha Kuraibu. Na kwa mujibu wa hadithi ya Kuraibu, kama kufuata mwezi wa mwandamo wa kimataifa kama anavyodai yule rafiki yangu, mwandamo unaoitwa wa kimataifa haupo, hauwezekani, hautekelezeki. Kwa nini? Kwa sababu Abdullah ibn Abbas alikataa mwezi ulioandama Sham. Tunamwambia basi masafa kati ya Sham na Madina ni kilomita 750, ni sawa na masafa kati ya Dar es Salaam na Singida. Kwa nini nyinyi mkitangaza hapa Dar es Salaam, kwa nini watu wa Singida mnawalazimisha wafunge? Na watu wa mbele ya Singida zaidi ya kilomita 701, kama hoja ilikuwa ni Sham na Madina ndio mwezi huwezi ukafuatwa. Mbona mnalazimisha watu sasa mwezi unaandama Songea, mnalazimisha watu wa Kagera wafunge au watu wa Kigoma? Kwa nini mnawalazimisha? Kwa sababu kama ni suala hilo la kwamba masafa ya Madina na Sham, leo hapa ndani ya Tanzania kwenyewe kuna umbali mpana zaidi kuliko Madina na Sham. Mbona hamsemi tufuate hadithi ya Kuraibu? Na watu wa Singida nao na Mwanza tuwaambie wasubiri kuona mwezi wao. Haya ni maneno ambayo kusema kweli, kama nilivyosema, ya watu ambao wanajaribu kushikilia yale walioyaona ni madaraka yao. Sasa nigeukie katika swala la karari za wanazuoni kuhusu ikhtilafu za mwandamo wa mwezi. Kuna rafiki yangu mmoja huwa ameshikilia kwamba angalieni karari hii hapa ya Majmaul Fiqh al-Islami. Majmaul Fiqh al-Islami, karari iliyotolewa Makkatul Mukarrama bwana, mwaka wa 77. Karari iliyotolewa Makka mwaka wa 77 inasema hivi, naisoma. Qarara Majlis Majma'i al-Fiqh al-Islami, imeamua kikao cha wanachuoni wa fiqh wa Uislamu annahu la hajata ila da'wati ila tauhid al-ahilla. Mimi nafanya uadilifu na isoma hata hiyo hoja yako, ingawa wewe huwezi kufanya uadilifu wa kusoma hoja zetu sisi. Sisi ni waadilifu katika elimu bwana, tunajiamini tunachokisema. Anasema hakuna haja ya kulingania watu kwamba tuwe na miandamo mmoja ya mwezi wal ayadi fil alam alislami, na sikukuu katika ulimwengu wa Uislamu. Hiyo ni karar ya Majma al-Fiqh al-Islami iliyofanyika Makka mwaka wa 1977. Kwa nini? Lianna tauhidaha, kwa sababu kufanya sikukuu ziwe moja au miandamo iwe moja, la yakfulu wahdatuhum, la yakfulu wahdatihim, hayawezi kukamilisha umoja wa umma eti kwa sababu tuna sikukuu moja, kwa sababu tunafunga kwa pamoja. Kama yatawahamuhu kathiru min almuqtarihina litauhid alahillati wal a'yad, kama yatawahamuhu, kama wanavyoota, kama wanavyotamani wengi katika wale wanaotaka mwandamo wa mwezi uwe mmoja. Wa an tatruka qadiyata ithbat alhilal ila dauri aliftai, na kwamba tuache suala la kuthibitisha mwandamo wa mwezi ila dauri aliftai walqadai fil duwal alislamia, katika Katika nini majopo ya kutoa fatwa na majopo ya makali fi dawlati alislamia, katika nchi za Kiislamu, lianna dhalika aula, kwa sababu kufanya hivyo ndio bora, wa ajdaru bil maslahati alislamiyah alama, na ndio iliyo yenye nguvu zaidi katika maslaha ya Uislamu ya ujumla. Wa anna alladhi yakfulu tauhid al-umma, ama kile kinachofanya umoja wa umma huwa uwe pamoja, wa jamu kalimataha, na kukusanya kalima ya umma iwe moja, huwa atafaqumu ala al-amali bikitabillahi wa sunnati rasulillahi fi jamii shu'uni, ni kule kushikamana na kufanya amali kwa mujibu wa kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, sisi tunakubali hiyo ni karari ya Majma al-Fiqh, ni karari ya Majma al-Fiqh ambayo inasema kila watu wawe na mwezi, na tena haya masuala yaachiwe katika nchi hizo za Kiislamu, kila watu watangaze. Tunakubali hiyo ni karari ya Majma al-Fiqh al-Islam, lakini tunamwambia huyo anayedai kushikilia karari hiyo, karari ya Majma al-Fiqh kuhusu miandamo ya mwezi sio moja tu, ziko karari tatu. Ya kwanza ilikuwa ya kuandaa kwamba washughulike na hilo, ya pili ndio ikawa hiyo ya Maka, ya tatu ilifanyika katika mji wa Amman, Jordan. Sasa hii tamko la Majma al-Fiqh al-Islami, karari yake ya pili ndiyo ambayo tunaishika sisi. Tunaishika kwa sababu mbili, nitazitaja huko mbele. Kwanza niisome qararu raqmu, hili ni tamko nambari 1836 bishani tauhidi bidayati shuhuri alqamariya, kufanya miandamo ya mwezi iwe ni moja. Inasema nini karari hiyo? Na hiyo karari, inna majlisa majma'i al-fiqh al-islami ad-dawli, kwamba kikao cha Majma' al-Fiqh al-Islami cha ulimwengu al-munaqad fi dawrati mu'tamarihi thalith bi Amman, ambayo ulikutanwa katika mkutano wake wa tatu katika mji wa Amman, asimatu mamlakatu al-Urduniya al-Hashimiyya, katika makao makuu ya ufalme wa Banu Hashim wa Jordan, kuanzia min 8 ila 13 Safar, tarehe 8 mpaka 13 mwezi wa Safar, am 1407 Hijiria, mwaka 1407 Hijiria, almuwafiqu bi 11 ila 16 Tishrin al-awwal Oktoba 1986 Miladia, mwezi tarehe 11 mpaka 16 Oktoba 1986. Hii karari ni ya mwaka 86, ile ambayo rafiki yangu Abu Idi ameikamata ameshikia bango ni ya 77. Hii ni ya mwaka 86, 77 mpaka 86, miaka mingapi hiyo? Takriban miaka 10 baadaye Majmaul Fiqh al-Islami hao hao wakatoa karari nyingine ambayo ndio hii hapa sasa. Wanasema baada istiradhihi fi qadiyati tauhidi albidayati shuhuri alqamariya almasalatayn, baada ya kuchambua masuala ya kufanya mwandamo wa mwezi uwe mmoja katika masala mawili. Alula, swala la kwanza, mada taathiri ikhtilafu almatali ala tauhidi bidayati shuhur, suala la kuathiri tofauti ya machomozo katika masuala ya kufanya mwezi mwandamo uwe mmoja. Thania, hukumu ithbatu awaili shuhur alqamariya bilhisabi alfalaki, kuthibitisha mwandamo wa mwezi kwa hesabu za wanachuoni wa falaki. Mambo mawili yalizungumzwa. Wa baada istimaihi ila dirasat almutaqaddima min al'adha'i wal khubarai hawla hadhihi almas'ala, baada ya kusikiliza research zilizofanyika kutoka kwa kamati zilizoundwa na wanachuoni au wataalamu wa habari hizi za masala haya, qarara ma yali. Majma al-Fiqhi Islami inafikia maazimio yafuatayo. Awalan, azimio la kwanza, idha thabatat ar-ru'ya fi baladin wajaba ala almuslimina aliltizama biha, ukithibiti mwezi katika maeneo yoyote ile, wajaba, angalia limetumika neno wajaba, yani ni kama faradhi vile, ni wajibu kwa Waislamu aliltizama biha, kulazimika na kuthibiti kwa mwezi huo. Wala ibrata liikhtilafi almatali'i, wala hakuna kuzingatia kutofautiana kwa machomozo ya mwezi. Kwa nini? Liumumi alkhitabu bil amri bisawmi wal iftar. Sababu hoja yao ni kwamba Majma al-Fiqh al-Islami yao wale wale waliosema hakuna haja ya kwamba tuwe na mwezi mmoja, wamekuja kurudi kauli yao, na ndivyo ilivyo wanachuoni wa ilmu. Anasema Imam al-Nahnu qaumun, Imam Malik anasema nahnu qaumun Naqulu al-yawma wa na'udu ghadan, sisi ni binadamu bwana, leo tunasema hivi, kesho tunageuka. Sasa Majma al-Fiqh al-Islami wanasema hii ni kwa sababu ya umumu al-khitab, tamko limekuja ni la jumla kwa umma mzima, bil amri bisomi wal iftar, kuamrisha watu kufunga na kufungua, kwa hadithi sumu liruyati waftiru liruyati. Hii ni hoja yao ya kwanza. Athani ya hoja ya pili, yajibu li'timadi ala ru'ya, inabidi kutegemea kutazamwa mwezi kwa macho, wa yustahanu bilhisabi alfalaki wal marasid, hizo hesabu za falaki na zana za kutazamia sijui ziwe ni msaada tu, muraatun lil ahadithi nabawiya, ili kuchunga hadithi za Mtume, wal haqaiq alilmiya, na hakika za kiilmu. Hii ni qarar ambayo ndugu yangu Abu Idi hapendi hata kuisema ipo. Sisi tunafanya insafu ya ilmu, tunasema ile ya kwake ya Majma al-Fiqh al-Islam ya mwaka 1977 na tunaisema hii ambayo ya mwaka 1986 ya Majma al-Fiqh al-Islami hiyo hiyo. Na hapa tunapata kujua kwamba katika Majma al-Fiqh al-Islami wanachuoni wa fiqh hawa wana kauli mbili. Wana kaulu al-qadim, kauli kongwe ambayo ni ya mwaka 77, na wana kaulu al-jadid, kauli mpya ya mwaka 1988. Sasa kama ungekuwa ni mwanachuoni wa Shafi, haya masuala ya kaulu al-qadim na kaulu al-jadidi ungetakiwa uzingatie kama yafuatayo, kwa sababu hawa wanaopiga kelele hawa ni wanachuoni wa Kishafi. Sasa sikiliza, al-qaulu al-qadim, qaulu al-qadim ni ipi? Ma qalahu al-Imam Shafi bil-Iraqi wa ifta'in wa tasnifan, ni ile kauli aliyosema Imam Shafi alipokuwa Iraq kabla hajahamia Misri, na fatwa alizotoa na vitabu alivyoviandika, wa min kutubihi alqadima, na katika vitabu vyake vile vya vikongo alivyoandika akiwa Iraq, Ainul Masail, kitabu Ainul Masail, wa Majma'ul Kafi wal Amali wal Hujja wa Al-Bahrul Muhit. Imam vya Imam Shafi, vitabu vya Imam Shafi hivi vinatambulika kama Qaulul Qadim. Wa qaulul jadid ni ipi? Ma qalahu bi Misr ifta wa tasnifan, ni yale aliyoyasema Imam Shafi alipokuwa Misri kwa fatwa alizotoa kwa mdomo wake, wa tasnifa na vitabu alivyoviandika. Fa innahu lamma qadima Misra fi sanati 199 Hijria, kwamba Imam Shafi alipofika Misri mwaka 1999 Hijria, wa aqama biha, na akakaa Misri, dhaharat lahu adillatu lam takun hasilatun lahu min qabl, zikadhihiri kwake dalili ambazo hakuwa anazijua kabla. Maka alipofika Misri alikuta wanafunzi wa Imamu Layth, akajifunza kwao, akasoma kwao, mpaka akafikia kusema kauli yake mashuhuri, al-Laythi afqahu min Malik. Imamu Laythi ni mwanachuoni wa fiqh zaidi kuliko Imamu Malik. Unaona, so Imam Malik alikuwa mtabakar zaidi kwenye hadithi. Sasa wabalaghatuhu ahadithu, na zikamfikia hadithi nyingine, lam tablaghahu hina tadwini almadhhab alqadim fi Baghdad, hazikuwa zimemfikia wakati anaandika misimamo yake ya kale alipokuwa Baghdad. Faktamida aljadid, akashikilia sasa misimamo mipya, wa alayhi kitabu al-Ummu wal-Mukhtasar al-Muzni wal-Imla, na hapo akaandika vitabu kama kitabu al-Ummu na Mukhtasar al-Muzni na pia kitabu al-Imla. Wadawana madhhabuhu al-jadid fi Misri, akawa ameanzisha madhehebu yake upya Misri. Wataraka madhhabuhu al-qadim fi Baghdad, akaacha ile misimamo yake ya mwanzo baadhi ya masala alipokuwa Baghdad. Faljadidu wal madhhabu sahih, hiyo ni fatwa sasa. Kama wewe mwanachuoni ni wa Kishafi Abu Idi wewe, hapa kuna kaulu al-qadim ya Majma al-Fiqh na kaulu al-jadid ya Majma al-Fiqh al-Islami. Sasa sikiliza, katika madhehebu yenu ya Imam Shafi mnaambiwa hivi: faljadidu huwa almadhhabu sahih, kaulu aljadid ndio madhehebu sahihi, wa alayhi alamal walfatwa inda Shafi'iyya, na ndio inatakiwa wafanyie kazi na watolee fatwa kama hivyo inda Shafi'iyya, katika wanachuoni wa fiqh, na wewe unasema mmoja wao. Wa ama alqadimu fa innahu yu'tabaru marju'an, kaulu alqadimu inachukulika ni marju'an anhu, imerejeshwa kwake yeye, haifanyiwi kazi. Wala yu'malu Shafi'iyya wala ya'malu Shafi'iyya illa bimasailin qalilatun minhu, na wala wafanyii kazi wanachuoni wa madhhabu Imam Shafi ila masala machache tu. Sasa hapa kuna kaulu al-qadim ya Majma al-Fiqh al-Islami kwamba yuktabaru ikhtilafu al-matali, miandamo ya miezi, machomozo, ikhtilafu inazingatiwa. Na kuna kaulu al-jadid ambayo ni ya mwaka 86 Inasema nini? Inasema la ibrata liikhtilafi almatali, hakuna kuzingatia masuala ya tofauti za michomozo ya mwezi. Sasa wewe Abu Idi nakuuliza, kwa mujibu wa Imam Shafi wewe utafuata wapi? Bila shaka kwa kutaka uendeleze msimamo wako utang'ang'ania, bana, mimi nashika msimamo wa kauli ile ile ya Majma al-Fiqh al-Islami ya Maka kwamba kila watu na mwandamo wao. Sasa na sisi utuache, tunashika kauli ya Majma al-Fiqh al-Islami na kauli za wanaochuoni katika karne tatu njema kwamba la ibrata bi ikhtilaf al-matali, hakuna kuzingatia tofauti ya miandamo ya mwezi. La nne, suala la ninyi kutushtaki kwa serikali. Tunasema hivi, kuendelea kuitaka serikali iwaangalie Ansar Sunna, iwachukulie hatua, ni kuonyesha kwamba mmeelemewa kiilmu, na pia kwamba mnaona watu wengi siku hizi wanafunga na kufungua, wanazidi kuongezeka tu popote pale mwezi ukiandama duniani, na hivyo mnataka muonewe huruma, yatumike maguvu ya dola kuja kufanya nini? Kutulazimisha kwamba tusitangaze mwezi. Ukishatuambia kama alivyosema mmoja wa kiongozi tena mkubwa kwamba nyie kama mnaamini huo mwezi wa kimataifa hatukatai, fuateni, lakini msitangaze. Ala, sasa unatuambia tufuate alafu tusitangaze. Wenzetu walioko huko vijijini uchochoroni watajuaje kama mwezi wa kimataifa umeandama kama hatuwezi kutangaza sisi? Unatupa kwa mkono mmoja, unatunyang'anya kwa mkono wa pili bwana. Hatuwezi kukubali hilo hata kidogo. Aha. Sababu ya pili ya kwa nini wanapiga kelele ni kwamba wanaona kwamba mamlaka walionayo wananyang'anywa. Sasa tunataka kuwaambia hakuna serikali ya kisekula inayoheshimu imani na uhuru wa ibada wa raia wake inaweza kasikiliza watu wanaotaka iwanyang'anya raia wake wengine uhuru na haki yao ya ibada. Kama wewe una uhuru na haki ya ibada, na sisi tuna uhuru na haki ya ibada kwa mujibu wa katiba hiyo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo msitegemee kwamba kuna serikali itawafuata katika mambo yenu haya. Tunataka kuwapeni ni nasaha tu. Kazeni buti jamani, kazeni buti kuhubiria watu wenu, kufundisha katika madrasa zenu kwamba mwezi wa kimataifa haupo, hauwezekani, hautekelezeki. Kazeni buti kusema maneno hayo, alafu mtashuhudia baada ya miaka kadhaa idadi ya wale wanaoswali na kufunga na mwezi unaoandama duniani popote itakuwa namna gani. Na kuna mwingine tena katika marafiki zangu anadai kwamba mwezi wa mwandamo wa kimataifa hautekelezeki kwa sababu duniani kuna siku mbili. Kuna watu watakuwa wako mchana, kuna wengine wako usiku. Yaani yeye usiku ni siku na mchana ni siku nyingine. Intastaajabu faajabun qauluhum. Kama ukitaka kushangaa shangaa kauli hiyo. Mimi ndo mtu wa kwanza huyu namsikia anasema duniani kuna siku mbili. Duniani kuna siku moja tu, hata mtoto mdogo anajua hivyo. Na hii ni dalili kwamba hata elimu ya jiografia ima haipo au kama ipo mtu amepigwa na upofu wa kutaka tu matlaba yake anayotaka yadhihirike. Lakini pia ni kupotosha maana, kwa sababu siku katika Uislamu inaingia pale jua linapozama, magharibi inapoingia ndio siku inaingia. Kwa hiyo kuna nchi ambazo anadai huyu bwana kama mwezi umeandama Saudia, Mashariki ya Kati, kuna nchi za magharibi huko wao ndio kwanza asubuhi wanakunywa chai. Kwa hiyo watakuwa wanakula mchana wa Ramadhani. Huku ni kuonyesha uelewa ni mdogo, kwa sababu hata wale wa Maka wanapotangaza mwezi umeandama hawaanzi kufunga pale pale. Swala sio mwezi umeandama, swala la waktu bidayati saum, wakati wa kuanza kufunga ndicho kinachoangaliwa. Sasa sio kwamba wakitangaza mwezi umeandama Mashariki ya Kati kule Marekani kwa sababu ni mchana, sijui Canada saa 3 sijui saa 2 asubuhi, kwa hiyo wangetakiwa waanze kujizuia kufunga. Kwa hiyo hili haliwezekani, ni uchache wa kuelewa. Unaona, dunia kila mara inaanza na usiku, na usiku unaingia kwanza mashariki kabla ya magharibi. Kwa hiyo hebu nikuefahamishe hivi, kama huu ndo mushkela wako, naomba nikueleze hivi tena kwa lugha nyepesi ya kama watoto wa chekechea. Maka watakapokuwa wameona mwezi au Mashariki ya Kati, hawaanzi kufunga, wanachoanza kufanya ni kusali tarawih. Basi wataendelea kula, wakulu washrabu hata yatabayana lakum alhaytu alabyad min alhaytu alaswad min alfajr thumma atimu siyam ila al-layl. Allah anasema nini katika Sura al-Baqara? Kuleni na kunyweni mpaka ukubainikieni utepe mweupe kutoka utepe mweusi wa alfajiri, kutokamana na mwangaza wa alfajiri. Kwa hiyo hapa Mashariki ya Kati wao inapofika alfajiri wanapoanza kufunga, ndio wale wa magharibi itakapokuwa imefika magharibi yao, wale wa Marekani na huku itakuwa imeingia magharibi yao. Kwa hiyo na wao sasa wanachotakiwa wakifanye, Kwa sababu kumbuka, wale wa Maka walianza kuswali tarawehe kabla hawajafunga. Mwezi ukiandama huo tunaanza na tarawehe na hatujafunga hata saumu moja. Kwa hiyo na wale wa kule Marekani na Canada sijui na wapi huko, watakachokianza ni kuswali salatu tarawehe ya ndani ya Ramadhani. Watakuwa wameshaingia na wao sasa ndani ya Ramadhani, kwa sababu tarawehe ya kwanza Ramadhani inaanza mara tu baada ya jua kuzama. Wataanza kuswali salatu tarawehe. Wakati huo watu wa Maka kule na Mashariki ya Kati wako kwenye saumu. Wakati watu wa Maka wanapofuturu, ambayo wanaingia siku ya pili, hawa watu wa kule mashariki kule watakuwa wao ndio wanafunga. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweka usiku na mchana, na swaumu imejaliwa ifungwe mchana tu. Kwa hiyo wale watu wa magharibi mchana wao wa kufunga unaanza pale watu wa mashariki ya kati wa Maka na nini, utakapokuwa wao wanafungua. Na hili si tatizo, ni kama swala ya sala. Huku mna swala ya dhuhuri, wale kule ndio kwanza wanaswali isha, lakini mko ndani ya siku moja, na ndio hicho ambacho huyu bwana anashindwa kukielewa. Kwa hiyo hakuna tatizo hapa. Hivyo hivyo hata ikifika kusali Idi, wanasali Idi mwezi umeandama sasa, wao wameingia katika Shawwal, wale wa kule watakuwa ndio kwanza wako asubuhi wanamalizia saumu yao. Wakati Maka wanaswali saumu, wao hawa watakuwa wao ndio wanafungua. Wanaswali Idi, wao ndio wanafungua. Na wao watakuja kuswali Idi wakati watu wa Maka itakuwa usiku unaingia. Hakuna tatizo hapa, ni swala la tofauti ya maeneo tu. Kwa hiyo usitake kulazimisha watu kwa elimu ima ya jiografia, elimu chache, au kwa kutaka tu uendeleze msimamo wako, na hili ni jambo lisilokubalika katika sheria. Li anna Allah yaqul la ikraha fi dini kad tabayyana rushdu min al-ghayy. Hakuna kulazimishana katika mambo ya dini. Uongofu umeshapambanuka kutokamana na upotofu. Nyinyi kama ndio mamlaka ambayo serikali inawatambua, endeleeni kutambuliwa na serikali. Unaona, ni ndivyo serikali ilivyoamua hivyo, hatuwezi kukulazimisha, lakini msilazimishe sasa. Msitangaze mwezi, msitulazimishe. Kwa hili na serikali tunaiambia tutaendelea kutangaza na tutafunga na tutafungua, na hii ni haki yetu kikatiba hii, tukilazimika tutaitetea hata kwa sheria za nchi zinavyosema. Tutakwenda mpaka hata mahakamani ikilazimika. Kwa hiyo hakuna kutishana hapa bwana. Hakuna ubabe katika mambo ya elimu. Na kama ni masuala ya fatwa, tunajua wazi al-mufti ghairu bimulzimin, mufti halazimishi watu. Ukitoa fatwa yako wewe sema Allahu wallahu alam, na watu wana uhuru ima kufuata au kukataa. Haya ndio nilikusudia niyazungumze ndugu yangu katika imani, ili tusiendelee kupopoana. Sisi sote ni Waislamu, watangulia watu kufunga, wengine wafunge nyuma, sote ni Waislamu. Mtume aliposema kwa hadithi yake, hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu anasema kullu amali ibn adam illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bi, kila amali ni yake mwanadamu ila saumu, hakika hii ni yangu na mimi ndio ninayolipa. Sasa wewe hulipi saumu zetu, kwani unatulazimisha bana? Na sisi wala hatulipi saumu, ni Allah ndio analipa saumu zetu. Kila watu wafunge kwa msimamo ambao umewabainikia, na misimamo hii ilianza toka karne tatu njema iliyotangulia, na tumeona kuna qaulul qadim na qaulul jadid ya Majma'ul Fiqh al-Islami. Usilazimishe watu tena, na kuonya ndugu yangu, siku nyingine ukizungumza kauli ya Majma'ul Fiqh al-Islami usitaje hiyo ya mwaka 77 peke yake, taja na ya mwaka 86 kama wewe una uadilifu wa kielimu kweli. Naishia hapa, wallahu alam, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.